Aibu. Sasa mimi nimekwambia kwamba Eliza mimi hatuweza kanikana kwa sababu mimi sijawa na pato mzuri. Si kwamba mimi nitakuwa na pato mzuri, mimi naenda kumchumbia Eliza, anakuwa mke wangu. Kule kunikana ni vile kwa sababu mimi sijawa na pato mzuri.
Yeah, ni Tiamo Baby hapa ndani ya BK TV Online. Leo niko na msanii tukiwa tunapiga naye story moja mbili tatu, kumuuliza maswali ya kazi zake na pia kuhusiana na mahusiano yake alionayo kwa sasa. Yeah, ningependa kukumbusha pia usisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BK TV Online. Dingo, habari yako?
Salama salama sana.
Nzuri.
Mzuri kabisa, Mungu ananipa afya mzuri sana.
Na wewe umekaza nini, umependeza zako didi Kinyamwezi au sio?
Mimi na kaza niko sawa tu.
Yeah, mbona siku hizi tunaona kimya sana kwenye kazi zako za movie, hatuoni chochote kinachoendelea. Tunaona uko kimya sana. Shida nini?
Nitaweza sema shida kwanza ni shida tu ya vifo ndani ya kambi. Hivi vinaniweka kabisa nikae kama vile nadudumaa, lakini kazi zipo na tunaendelea tu.
Yeah, kwa mwezi huu au mwaka huu ulishatoa kazi ngapi?
Kwa mwaka huu na mwezi huu nimeshawahi kufanya show ya kucheza ya kuonyesha filamu ndani ya kambi na dunia mzima. Nimeshawahi kuitumika hiyo kazi kwenye kijiji cha Otwa kule, kwenye miti miti kule ambayo inapandiwa kule.
Kwa hiyo mwezi huu hujatoa kazi yoyote?
Sina kazi nyingine tofauti na ile filamu niliyocheza mimi na dada yangu Eliza.
Kwa hiyo tegemea nini kuhusiana na kazi zako mpaka misiba iishe hapa kambini ndio utaendelea na kazi au sio hivyo?
Tukiendelea na kazi ya misiba hatuwezi maliza kwa sababu kazi za misiba ziko kama vile maji ambayo inatoka chemchemu. Unajua chemchemu haiwezi kuisha. Yaani mimi nahesabu misiba ni kama vile chemchemu tu. Sehemu panapotokea chemchemu hauwezi kukausha.
Au tuseme management ndio inakuzingua mpaka sasa hivi unakuwa kimya kiasi hicho, kuachana na mambo ya misiba wala nini, kwa sababu mambo ya misiba nyumbani haiwezi kusababisha wewe ushindwe kuendelea na mambo yako, kwa sababu wasanii wa nyimbo wanaendelea na kazi zao na bado kwenye misiba wanaenda kawaida.
Hiyo unaouliza ni pendekezo mzuri. Unajua ya kwamba msiba ni kitu ambacho kinaumiza sana kwanza. Sasa watu wengine wale wasiokwenda kwenye msiba, basi ni Mungu gisi, kila mtu na tabia zake, lakini kweli mambo ya msiba mimi huwezi kanizuia, na ndio maana nimesema ya kwamba misiba iko kama vile maji ya chemchemu. Hata tuzike leo, misiba inaendelea tu, sijui mpaka pale Yesu atakapokuja.
Okay. Kuna kipindi fulani tuliona ulimtangaza mpenzi wako ndo mkeo tuseme, si ndio? Ya, tuliona umemtangaza, umemposti. Vipi sasa kuhusiana na mahusiano yenu? Sasa hivi anaendelea vipi au yako vipi?
Yule yuko sawa tu na mambo inaendelea vizuri. Yuko sawa tu, yuko fiti.
Ya, na vipi kuhusiana na ujauzito? Tunasikia na ujauzito ni kazi yako au kazi ya mtu mwingine?
Ujauzito ambao yuko nao sasa, wewe unajua ukiolewa utakuwa na ujauzito wa nani? Si utakuwa na ule wa mume wako tu ambaye aliyekuoa.
No, kwa sababu nauliza hivi na maana yangu, kwa sababu tunasikia mke wako mwenyewe kwa mdomo wake amesema kwamba hana mahusiano na wewe na wala wewe sio mume wake. Ni kweli?
Ni kweli mimi ni mume wake, asiwadanganyi. Mimi niko mume wake wa Eliza. Sasa kama mimi siko mume wake, tulionana naye wapi na tulianza haya mahusiano wapi? Mimi niko mume wake, asiwadanganyi, mimi niko mume wake tu.
Sasa kinachofanya akatae kwamba wewe sio mume wake ni
Sasa unajua kazi ya nyinyi wanawake, mtu asipokukuemelea ni lazima umkane huyo mtu mbele za watu. Lakini mimi niko mume wake tu.
Kwa hiyo na Eliza mnakaa wapi kwanza? Mnakaa nyumbani ambapo unakaa wewe nyumbani kwenu au mnakaa maeneo gani?
Sawa, kila mtu iko maeneo yake. Ile plot tuliopewa na UNHCR, mimi niko kwangu tu. Yana sijui kama iko kwa nyumbani huko.
Na yeye yuko wapi? Yaani kwa hiyo hujui kama yupo kwa nyumbani. Kwa hiyo hujui mke wako yuko wapi? Au hamwasiliani?
Unajua kama watu wakingali wanafatana, bado hamjaingia ndani ya nyumba, bado hamjaoa bibi na bwana. Lakini mimi najua mimi namtarajia yeye na Mungu mwenyewe atake, nitakwenda kumuoa Eliza.
Yaani unakubali kabisa Eliza endelee kukaa kwao na ujauzito wako?
Lakini bado kaa kwanza kule basi hakuna posho kwa sasa hivi.
Au kwa alisema hawezi kumchukua mtoto wao bila posho?
Ndio gisi walivyoongea, siwezi chukua mtoto wao na bado mimi maisha bado ikingai na zorota zorota sana.
Yaani kwa sasa wewe kwa ratiba zako zimekaa vipi? Eliza utamchukua siku gani?
Eliza, mimi napanga mwezi huu wa 6 ambao tunapoingia mwezi mpya huu, nataka nimfuate kwao kule kwenye matanti kule. Kwa wale wakimbizi wa ndugu zetu ambao walioingia, nimfuate kwao kule, niende nikamchumbie muoe.
Kwa hiyo anaishi kule Matante Mpya.
Anaishi kule na ana kadi.
Alikuwa hana kadi.
Basi humu ndani ya kambi mnaishi mtu bila kadi.
Kwa hiyo sasa alikuwa anaishi kule Matante Mpya kwa sababu alikuwa hana kadi. Sasa hivi aishapata kadi.
Kuingia kutoka, yani kutoka Kongo 2015, wale walioingia na mara moja kupata kadi. Ana kadi Eliza.
Wewe kama wewe sasa unamwambiaje Eliza kuhusiana na hili swala la kukukana?
Mimi nataka nimpe tu mashauri aache kunikana kwa sababu ni vitu ambavyo vilivyoonekana hadharani. Na kama vilionekana hadharani ya hawezi kana. Kwa sababu ile show ambayo tuliocheza kwenye kijiji cha O3 tulicheza mchana hivi kweupe tu, hatukucheza usiku.
Show gani kwanza?
Show ya nani ya kujiunga mapenzi kwenye ndoa. Tuliunga ndoa ya mapenzi na tuliunga ndoa kwa kifupi.
Yaani mliunga, yaani unachanganya hapo, yaani sielewi.
Kwa sababu
Sijaelewa vizuri, yaani mliungaje ndoa?
tuliunga ndoa kutaka kujumlisha wanajamii wa Nyarugusu ya kwamba wajue kama mimi Eliza ni mke wangu mimi, ambao mimi nataka nimchukue. Yani nilianza kuonyesha vimapenzi vya ndoa. Yani mapenzi ina aina mbili. Kuna mapenzi ya ndoa na mapenzi ya kukataliwa. Jinsi ninavyovielewa ndani ya kichwa yangu. Sina tofauti na hivi kabisa. Kuna mapenzi ya kumkubalia yule mtu anayokufuata au kumkataa yule mtu. Lakini mimi ndio maana nimesema ya kwamba wakati tulipocheza filamu na mke wangu Eliza kwenye kijiji cha Oya 3, ilikuwa hadharani, hatukucheza eti ilikuwa usiku. Sio eti hata akienda kunistaki polisi, acha niwe wazi. Hata pale polisi watakuwa na ushahidi. Sasa huyu kama sio mume wako, kwa nini mlicheza naye picha? Kwa hiyo mimi naanza kutanguliza ushahidi mbele ya wakati, kwa sababu hata ukienda kunichomekea kesi pale polisi, mimi nitasema tulicheza hadharani. Kwa hiyo tulicheza naye kwa sababu tulipendana naye. Hatukwenda kucheza na mtu ambao mimi sikupendana naye. Naomba hiki kitu kiwe wazi kabisa. Hata familia yake,
Yeah, afu pia kucheza movie na mtu ndo sio kwamba mtu kuridhia kwamba ndo mtu wake. Si unajua picha ni nyingi, na unaziona pia.
picha ni nyingi, lakini mimi nataka kusema hivi.
Kwa ile picha unaweza kusabia Eliza.
Ngoja, mimi nataka nipate na mimi kukuuliza swali. Wewe kitu sana sana unachokilenga sana mimi niulize ni kitu gani?
Yaani tunataka tujue kwa sababu gani Eliza amekukana na amekukataa.
Si ndio pale ambapo nilianza kusema ya kwamba hii ndio kazi ya nyinyi wanawake. Ya dunia mzima sinajua kama nyinyi wanawake, kuna wanawake wale wajinga sana na kuna wanawake wale ambao wanakomaa sana, yani wale watu ambao hawawezi onyesha mme aibu. Sasa mimi nimekwambia kwamba Eliza mimi hatuweza kanikane kwa sababu mimi sijawa na pato mzuri. Si kwamba mimi nitakuwa na pato mzuri, mimi naenda kumchumbia Eliza, anakuwa mke wangu. Kule kunikana nikana ni vile kwa sababu mimi sijawa na pato mzuri. Sijua kama hapo unanielewa vizuri.
Ya, nahisi nimemsikia Dingo akiongea kuhusiana na mahusiano yake yeye na Eliza. Na Eliza tunataka tujue kwa sababu gani anamkana Dingo na shida ni nini mpaka anafikia hatua ya kuongea hivyo kwenye mitandao. Alali kama vile anamwaibisha tuseme. Ya, kwa mimi naomba Eliza ujumbe ukufikie vizuri tu. Na pia ningekukumbusha pia usisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BIN K TV Online. Ulikuwa na mimi Tiamo Baby.